Mambo vipi Rajabu Magomba?
Mambo poa poa, kama kawaida.
Poa kabisa. We ni mnazi wa timu gani?
Simba Sports Club.
Kwa nini Simba Sports Club?
Bwana Simba mimi ni timu yangu tangu nilikuwa mdogo. Yaani timu imezaliwa kabla hata kwangu mimi. Kwa mimi timu nimeikuta. Na hii timu kama unavyojua hizi timu mbili kubwa tunakuwa sisi tunazikuta, kwa hiyo kuna wazazi wetu wanaturithisha hizi timu. Kwa hiyo mimi timu nimeikuta, babangu mimi ni Simba, basi na mimi nikaamua kuwa Simba kwa sababu nimefuata babangu mzazi.
Kwa nini ubadilishi timu? Timu unaona inafungwa fungwa tu, lakini wewe ubadilishi.
Mimi siwezi kubadilisha timu. Mimi Simba ni timu yangu, nimeijua tangu nikiwa mdogo mpaka sasa hivi ukubwani, ni timu yangu. Sababu kubwa kwamba nimeipenda kutoka moyoni.
Mbona Manara akabadilisha, Diamond Platnumz naye kabadilisha, kwa nini wewe?
Mimi nimebaki kwa mimi, Manara kabaki kama Manara na Diamond kama Diamond. Wale ni wafanya biashara, wale ni wafanya biashara. Upepo unapoelekea basi nao wanaelekea huko huko. Ukizungumzia upepo, na maana upepo wa pesa unapoelekea na kwa mimi sipo kwa niaba ya pesa, mimi nipo kwa niaba ya damu. Yaani mimi ukinichanja tu hapo nakuta rangi nyekundu, sio damu.
Ila pia na wewe pia ni mfanya biashara.
Mimi nifanya biashara kutokana na shughuli zangu za usonara, lakini wale biashara za wao naangalia upepo wa pesa tofauti na mimi. Mimi ni Simba damu damu, Simba lialia. Hebu jifikirie, Diamond alikuwa Simba, leo kaenda Yanga, kilichompeleka kule ni kitu gani? Haji Manara alikuwa Simba, kilichompeleka Yanga kule.
Uko kwa Chidi Boy na Father Mauji. Unasaidiaje wewe kama katibu ili bendi isonge mbele?
Hii bendi ni kwamba ninaisaidiaje? Hapa nilipo tena nishaisaidia, sababu ilipokuwa bendi mwanzo haikuwa kama hivyo hivi sasa. Mwanzo bendi ilikuwepo, ila ilikuwa bendi ilikuwa haina mashabiki, haina wadau, bendi ilikuwa ipo, lakini mimi baada ya kuingia, kwa hiyo nikaiwezesha ile bendi mpaka sasa mwaka huu kuweza kuchukua ile tuzo. Hiyo kitu cha kwanza najivunia kama katibu, na bado ninaendelea tena kuiwezesha, maana kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo nimeviandaa mimi kama katibu ili hii bendi iweze kupiga hatua ambavyo nishaviandaa, na siwezi nikafika hadharani kwenye chombo cha habari kama hiki, sababu unapotoa siri kama hivi, ina maana ushapa maadui au wapinzani waweze kuchukua zile mbinu na wao waweze kuzitumia katika bendi zao.
Una muda gani kwenye salamu na mafanikio ni yapi?
Ni salamu na muda mrefu sana, sababu mimi salamu nimeanza tangu mwaka 2000. Mwaka 2000 mimi nimeanza na salamu. Kwa hiyo kuzungumzia mwaka 2000 mpaka 2023, maana ni muda mrefu sana, kwa hiyo miaka 20 na kitu. Kwa hiyo ni mkongwe katika salamu na mafanikio kwenye salamu. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vingi sana nimepata kupitia salamu, na kama sasa hivi na kijisehemu changu kule nimeweza kununua kupitia salamu. Maana kuna baadhi wana salamu wanakuwa wanafanya kazi tofauti tofauti, wanafanya biashara wa magari, kuna madalali wa nyumba, kuna madalali ya viwanja. Kwa hiyo kimoja hapo katika manufaa ya salamu nimeweza kupata manufaa, nimeweza kununua kiwanja kupitia salamu, kupitia kwa mwanasalamu ambaye yeye anapafahamu sehemu husika, bwana, kuna sehemu kuna kiwanja kinauzwa. Kwa hiyo kupitia yeye mwanasalamu kutoa pesa zangu mfukoni na kuweza kununua kiwanja. Kwa hiyo ni njia moja hapo pia ya mafanikio kwa njia ya salamu, na pia nimeweza kuendesha maisha yangu kupitia hiyo salamu. Sasa hivi tunafanya biashara wenzangu, pia tunashirikiana katika biashara zangu za sanaa na biashara nyingine tofauti tofauti.
Vipi mzee, naona masilva mtozi au?
Hapana, mimi sio vitozi. Mimi hizi silver ninavaa sababu mimi mwenyewe ni sonara, nayayusha, natengeneza vitu aina mbalimbali ikiwemo ya cheni, pete, hereni, bracelet za mkononi. Mimi mwenyewe ni fundi, kwa hiyo natengeneza na ninauza. Kwa hiyo hapa mimi nimevaa tu, sio kama ni urembo. Mimi nimevaa sababu biashara vile vile shingoni, mtu akifika bei ninamuuzia, na ofisi yangu pia ipo, na ukipata wasa basi nitakupeleka ofisini kwangu ukapaone.
Soko lipoje kwa sasa?
Soko lipo vizuri, soko sio baya, soko lipo vizuri kwa sababu ukisema soko liko baya na sio kweli, kwa sababu kwa kipindi hiki dola imepanda, basi hata sisi katika biashara yetu ya sanaa
Kwa wanaohitaji huduma zako wanakupataje?
kwa huduma wanaponihitaji mimi kama ni katibu wa bendi ya Nakshi Nakshi, wanapohitaji bendi basi kule yuko Chidi Boy, yuko Father Mauji, lakini kama ukipitia kwa mimi katibu wa bendi basi wanaweza kanitafuta kwa 0655747495, na kama wanahitaji kwa njia ya sonara, wanahitaji hereni, sucheni, sio namna gani, basi wanitafuta kwa namba hizo 0655747495.
Na kwa upande wa salamu, mimi ni mweka hazina wa SADAPWA. Pia tunapokea wanasalamu tofauti tofauti. Kama watanihitaji wanasalamu watahitaji kujiunga kwa SADAPWA, basi tunawakaribisha kwa namba 0655747495. Mimi ni Rajab Magomba, mtoto wa Boitano. Na kwa upande wa Sonara, wateja wanaponihitaji na kwa huduma, basi watafute kwa namba 0655747495. Kwa anayenihitaji kwa huduma za Sonara, narudia 0655747495.
Nakushukuru kwa yote.
Shukrani sana,
Asante sana.
pamoja sana, shukrani sana.
Big up.